Hapo kwa sababu ya ajali barabarani from late 70s up to date. Na kwa hivyo kama jamii wa maeneo haya, hiyo kilio tumekuwa nayo all through. Na mimi kama mchungaji wa Full Gospel Churches of Kenya maeneo haya, nakumbuka hata mwaka uliopita kuna washirika gari ikaanguka hapo, lakini hawakuangamia. Vile vile tuna washirika hapo ambao wameangamia kwa sababu ya janga hili, na makanisa mengine ambao tumeshikana tuko hapa tunaongoza ibada hii. Na kwa hivyo kama serikali tukufu tunawapongeza sana ambayo mnaendelea kufanya katika nchi ya Kenya. And we actually understand that Rome was not built on a single day. Kazi bado inaendelea. Na vile vile from my own understanding kama mchungaji ni kwamba watu wanafuata serikali na ile kitu tunaita scale of preference. Kuna yale ambayo iko mbele, kuna ile ambayo inafuata. Lakini nakumbuka na vile vile najua Your Excellency ya kwamba Deputy President, kuna mambo mengine ambayo ni ya dharura kama hii barabara. Kwa hivyo tunaomba kama wachungaji na watu wote wa maeneo haya, tafadhali utusaidie kutengeneza hiyo barabara, ipanuliwe, at least muone vile mtafanya, kwa sababu sisi kama wachungaji tunadili na mambo ya rohoni, spiritual matters, lakini vile vile kuna upande wa mwilini ama wa asili. Tukifika mambo ya asili, tunauliza authority ama uongozi kwa unyenyekevu sana, mtupatie priority ya kutengeneza hiyo barabara. Na mimi najua hata wakati nilikuwa naangalia Deputy President all the time, hatujai kutana na wewe ana kwa ana, lakini all the time nikikuona vile wewe attitude yako ina unyenyekevu, mimi nilifikiria ulimisi kuwa pastor wapi, ulimisi wapi? Kwa sababu uko na hiyo attitude ya unyenyekevu, ya kupenda watu wote, uko na ile kindred humanity ya kujali wanadamu wote. Na kwa hivyo ni maombi yetu kama wachungaji ya kwamba utaangalia hiyo barabara. Tafadhali tunakuomba na tuongeze hii, tunakuomba katika jina la Yesu. Kwa hivyo yangu itakuwa ni machache. Nataka nikaribishe mchungaji Karanja, Gospel Disciple, tafadhali aweze kutuongoza kwa hali ya matoleo. Hii ni ibada, tuko kanisani, na kwa hivyo kabla hatujasikia neno la Mungu tuweze kuwa na nafasi nzuri ya matoleo. Karibu sana mchungaji.
Amen, amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kumshukuru Mungu wetu kwa mema na mazuri, kwa rehema na fadhili zake nyingi na upendo wake ulio wa ajabu katika maisha yetu. Hata kwa wakati kama huu, Mungu wetu angali katika kiti cha enzi na anatupenda na anatujali na ataendelea kutuponya na kuinua mioyo yetu tukaweza kuendelea na maisha na kufanya kazi ambazo ametupa na ambazo ziko mbele zetu. Kabla sijalete jambo la kutoa saka, hata nami ningerudia jambo moja tu dakika moja. Waheshimiwa wetu His Excellency Kindiki, tunakupenda, karibu sana. Waheshimiwa wetu Kuria, Susan, twawapenda. God bless you so much. Hata kwa wakati huu ambao umekuja kutufariji na kulia nasi katika maeneo haya ya Chiponde, tunashukuru sana. Mungu awasidishie hiyo neema na mtembee katika hiyo roho. Napomalizia ndio tuitishe sadaka. Ni kweli hiyo barabara, ningeomba hata waheshimiwa wetu wote wapite mahali pale. Kuna kuwa na sharp bend baya sana. Ati gari kikosa breki huko juu, dereva hana gari lingine, kuja tu kupiga kona. Tangia mimi nikiwa kijana, hata kabla sijatahiri, gari imeanguka pale, simeanguka, lakini tuwaomba Mungu awape nguvu.
Twajua tumewaona mkitamka muko tayari kututendea kazi na kutusaidia. Mkitunyoshia ile barabara inyoroshwe, tutashukuru. Na mambo kama haya ambayo imetuleta hapa, huenda tukakaa sana bila saa ingine kupata ajali pale, lakini na tunajua Mungu atawasaidia, atawapa nguvu, atawapa rasilimali, mutatunyoshea hiyo barabara. Ningeomba tusimame wote. Naomba tu pahali ulipo, simama na miguu yako. Kwa unyenyekevu nawaomba, kwa unyenyekevu sana, naomba tusimame. Mwajua hii ni ibada ya kanisa, na ibada ndiyo ikamilike, huwa inakamilishwa na sadaka. Kwa hivyo usione kana kwamba twakosea kuitisha sadaka. This is biblical. Kwa hivyo tunaomba jinsi ambavyo umesimama, tutatoa sadaka. Kuna ndugu zangu ambao nilikuwa nimewaita wakuwe na leso moja mahali pale. Wapi Amo? Wapi Mr. Mark? Mark MC, where are you? Tayarisha leso moja hapo tafadhali. Sitaki tupoteze nafasi, ndio tupatie viongozi wetu nafasi, kwa sababu najua watatunenea. Simameni hapo, tuna leso moja, kona ile msimame na ingine, kona ile, kona ile. Na waomba wapendwa waombolezaji, jisikie ya kwamba utatoa sadaka yako ya kusimama na hii dhabihu ya siku ya leo, ndiyo ibada yetu iwe kamilifu katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Mungu atakuwezesha kuingia mfuko wako na kutoa, utatoa, na Mungu atakubarikia katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao pesa zao siko mfukoni, kwa simu, kwa M-Pesa, tawasomea hii namba ambayo nitasoma. Hebu natuombe kabla tujatoa. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, twasimama katika uwepo wako, twakuinamia Bwana Mfalme, twakuheshimu Mfalme, twakushukuru Mfalme, twakupa sifa. Twajua Mfalme, kwa katika kiti chako cha enzi unatupenda na unatujali na unatuwaza yaliyo mema. Twajua faraja zako ni nyingi kwa mioyo ya waathiriwa na kwa sisi zote ambao tumejumuika mahali hapa. Twajua Bwana utaendelea kutufariji. Tumefika wakati wa kwenda kutoa sadaka zetu kwa ajili ya dhabihu ya siku ya leo. Kwa hivyo Baba, tunapotoa, tubariki, tutende mema na hata mazuri katika jina la Yesu. Tunakuomba tukiamini wewe usikia maombi yetu na kujibu, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu twaomba na hata kuamini. Amen, amen. Ulicho nacho unatoa, unakaa chini, wasimu wetu wanaweza kaa chini waendelee kutoa na Mungu atawabariki katika jina la Yesu. Naomba tufanye ile jambo kwa dakika chache. Ni wakati wa matoleo. Give the little you have, na Mungu atawabariki. Wapi Mark? Wapi Mesangwana? Okay, naomba tuwekewe wimbo wa matoleo, tuendelee kumtolea Bwana. Na wachungaji, naomba mngekuwa mstari wa mbele, kwa sababu nyinyi ndiyo kielelezo katika jina la Yesu. Na namba ninawapatia ya M-Pesa. Okay, ambia DJK, mwambie. Basi namba ya M-Pesa ni kama vile ambavyo nitakusomea ni 0728 856 285. Italete jina Eric Dafa. Tena nitairudia ile namba ya simu ni 0728 856 285. Na Mungu atawabarikia na atawatenda mema na hata mazuri. Tuwekewe wimbo. DJ, uko wapi? Tuwekee wimbo. Ah, good.
Asante sana DJ. Ndaimono cia kũraga andũ nĩ ikũng'ara na irarĩre na rũciũ itindĩre.
Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ndikwendera rĩrĩre ngwende nginye na ihenya ĩkinyĩre ndaimono nĩguo itikane gwatie ciugo itiamĩiguire kwanĩrĩra na kayũ ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye mono nĩ ikũng'ara nĩ ikũng'ara ndaimono ikũrarĩra na rũciũ igatindĩra.
Ndaimono nĩ ikũng'ara, nĩ ikũng'ara, ndaimono ikũrarĩra na rũciũ igatindĩra. Ndaimono nĩ ikũng'ara na irarĩre na rũciũ igatindĩra.